Ya Krismas ikiendelea kuadhimishwa katika maeneo mbalimbali mkoani Tabora, watu wawili, mume na mke, wamejeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya wilaya Nzega baada ya watu wasiofahamika kuvamia nyumba yao na kuanza kuwashambulia kwa mapanga katika sehemu mbalimbali za miili yao. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 10 usiku katika kijiji cha Mwanihala wilayani Nzega, sababu kuu ikielezwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mwandishi wetu Mustafa Kapalata ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Ni katika hospitali ya wilaya Nzega, Anastasia Stefano mwenye umri wa miaka 18 na mume wake Mihambo Magendo mwenye umri wa miaka 25 wamejeruhiwa vibaya na watu wasiofahamika, lakini sababu kuu ya majeruhi hawa inaelezwa ni wivu wa kimapenzi, na hapa wanaeleza hali ilivyokuwa mpaka kujinasua kutoka mikononi mwa wahalifu.
Kuta tu usiku kwa tumelala, lakini ambaye nilikuwa na misi ni mume wangu tu wa zamani. Tumeachana baada ya miaka 3, lakini hajatoa hata mahali.
Kuna bwana mmoja jana alikuwa tulianza naye nzali, akaanza kuwa anafanya fujo, baadaye akaniambia utaona kitachotokea usiku. Kweli mida ya saa 10 ndo ikatokea hii. Alikanyaga tu mlango akaingia akaanza kutupiga mapanga kweli.
Grace Masele ni mama mzazi wa Anastasia, anasema alisikia kelele za watoto wake wakilia.
Mimi nimeshtukia tu analia humo ndani. Nilipoamka nikashtukia mtu anatoka ndani anakimbia. Anza kutukapanza nani, nikaingia humo ndani nikakuta wamekatakata mapanga na mume wake ameshakimbia.
Licha ya kujeruhiwa vibaya majeruhi hao na baadhi ya ndugu na jamaa wanaiomba serikali kuhakikisha waliofanya vitendo hivyo wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya dola.
Kwa sababu wenyewe ndo wenye mamlaka yote. Mimi hapa ni kama mjeruhiwa na kwenda kuripoti.
Amemtendea unyama, inatakiwa yeye afuatiliwe na kuonyesha kabisa kwamba makosa aliyonayo yeye aajibike.
Mganga wa zamu katika hospitali ya wilaya Peter Amos anathibitisha kupokea majeruhi hao na hali zao jinsi zinavyoendelea.
Kwa hiyo nikawa tumeenda tumewapokea tukapeleka kule theater. Sababu ya kuja na majeraha makubwa sana, majeraha makubwa sana mgongoni, kichwani, yani majeraha mengi mno. Sasa nilichofanya nikaiara timu ya theater na manesi wa zamu wote tuliokuwa nao, madaktari wenzangu, tukaanza kuwasaidia wagonjwa. Kwa hiyo tukafanya hatua zetu za kidaktari za kitabibu, tukawa tumewashona wagonjwa wote majeraha yao. Bahati nzuri tulikuwa na damu, tukawa tumepeleka damu tumewekea. Sasa hivi wako wodini wanaendelea vizuri.
Jeshi la polisi limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na upelelezi wa kuwasaka waliotenda tukio hilo unaendelea. Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega, Tabora.